Pre-season yao kule nchini Morocco haikuwa hivyo, amerudi hapa bado. Yani ukiangalia kila labda kitu ambacho labda kingeweza kuwafanya Yanga afanye vizuri ukioni, kila sababu ukiziangalia unaona kwao ni mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo hiyo ndo nasema sijui, lakini sababu ya kuwa na bahati mbaya ni hivyo vitu vibaya ambavyo wamekuwa navyo kwenye pre-season yao nzima.
Sawa, George Ambangile, coach. Kocha huwa anakuwa na malengo, achana na yale ambayo anapangiwa na klabu yake. Malengo ambayo anajipangia ni kutokana na idadi ya mashindano ambayo anashiriki. Tayari Yanga wametoka kwenye shindano moja ambalo lilikuwa ni muhimu kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni the return of the champions, ndio wamerudi, lakini wametoka. Badala ya kupiga hesabu za kuendelea kuwa kwenye michuano, unaanza kupiga hesabu sasa za kutafuta nafasi ya kushiriki tena msimu ujao. Unaona ni jinsi unaweza kuwa umevuruga pia hata morali ya wachezaji ambao ni wapya na hata kikosi kizima cha Yanga. Kazi kwa Nabi sasa hivi ni ipi?
Nafikiri kwanza kuingia kwenye vichwa vya wachezaji na kujaribu kuwasaulisha kilichotokea, kitu ambacho sio rahisi. Unakumbuka hata Simba alivyotolewaga na UD Songo, yaani unaona hali ya hewa yote ni kama ilichafuka, wachezaji morali ilishuka mpaka baada ya mechi kama ngapi, 3 4 sijui za ligi ndo tukaanza kuwaona sasa wale Simba wenyewe. Inaweza ikatokea pia kwa Yanga. Ni kazi ngumu sana kwa kocha kuweza kuwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe kocha pia naye ni binadamu. Kwa hata naye mwenyewe nafikiri body language yake itakuwa cha msingi sana wakirudi kwenye uwanja wa mazoezi, kwamba yeye mwenyewe atakuwa anajihendo vipi, kwa sababu wachezaji watakuwa wanamwangalia yeye kama ndo kiongozi. Yeye kocha amereact vipi kwa kutolewa mapema kwenye hatua ya awali ya mashindano ya Champions League. Kwa kama yeye atakuwa na morali ya juu, atakuwa anawainua, anasema okay, huo ukurasa funga, kuna ligi nzima ya kucheza, lakini pia mechi ambayo ni muhimu, ngao ya jamii hiyo ipo. Kwa hiyo ni lazima wanyanyuke na kucompete, kwa sababu hakuna kingine wanachoweza kubadilisha. Yaani ukiwa mnyonge hautobadilisha kitu.
Yeah.
Sijui ukiwa mvivu hutobadilisha kitu, ndio ishatokea na ndio imeshatolewa. Kwa hiyo lazima uangalie mashindano mengine ambayo yako mbele yako. Kuna ubingwa wa kupigania. Wameukosa ubingwa watu almost miaka 4. Kwa hiyo wanahitaji tena ubingwa kuurejesha.
4 kamili, yeah.
Kwa hiyo inawezekana ikawa lengo lingine hilo kuu kabisa kwamba turejeshe ubingwa. Ukweli ni kwamba sijui kama ukiwa wanayanga ukiwaambia wakisema lengo namba 1 lilikuwa ni Champions League, kwangu mimi wadanganyana, kwa sababu uwezo kuchukua Champions League hawana. Yaani hata kama wakifuzu wapi. Sio tu Yanga, yaani kwa vilabu vyetu sio kwamba hawana, lakini ugumu mkubwa mno. Yaani kuna timu ambazo zaidi ya 4 au 5 si ambazo ni bora kuliko timu zetu sisi hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa ukija kuniambia kwamba lengo lako namba 1 lilikuwa kutoa Champions League, samahani, mimi naomba unishushe katika hilo basi lako, kwa sababu siwezi kukuamini. Yaani kuna timu ambazo kama Al Ahly wakisema wenyewe lengo lao ni kutoa Champions League ndio lengo mama, unaamini kwa sababu hata kocha tu akitolewa tu nusu finali tu anaweza akafukuzwa kazi. Sisi huku kocha akitolewa nusu finali anafukuzwa kazi. Jeuri hiyo tunaitolea wapi? Kwa hiyo unajua kabisa malengo yako wapi. Naamini lengo mama la Yanga kwanza kuurejesha ubingwa wa ligi kuu, urejee kwanza Jangwani. Na utarejea vipi Jangwani? Ni jinsi gani Nabi kukusanya tena ili jeshi lake la kwambia okay, hii ishapita. Sasa tuanze kufocus katika ligi, kwa sababu kama ulivyosema kucheza tena Champions League msimu ujao ni kama wakitoa taji, kwa sababu hiyo garantia ya kupeleka tena timu 4 depends na performance ya Simba, Biashara na Azam msimu huu.
Timu 4, yeah.
Kama performance zao hazitakuwa nzuri, maana yake tutarudi kule kule kwenye timu mbili, Confederation pamoja na Champions League.
Yes.
Kwa badala ya kuwafikiria Azam, Biashara na Simba, kwanza fanya kazi yako ya kuweza kumaliza juu kabisa kileleni mwa msimamo.
Wakati Yanga wanafanya usajili waliweka wazi ilikuwa ni project kwa ajili ya kwenda kucheza michuano ya Afrika, hususan kaliba ya wachezaji ambao walisajiliwa kina Shaban Juma, kina Mayele, Heritier Makambo, Moloko na wengine wengi, Aucho.
Aucho.
Yes, ni aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukabiliana na quality ya wachezaji ambayo iko sawa ama inakaribiana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutolewa kwa awamu hii, kwa maana ya raundi hii ya kwanza ya awali kabisa, Inamaanisha project ya Yanga imefeli mapema, kwa sababu sio ina wachezaji walisajiliwa kwa ajili ya kuja kupambana na kusema tunachukua ligi kuu. Kwanza ilikuwa tukashindane, kwa sababu tumerejea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, tujiimarishe. Project imefeli.
Nafikiri kwangu mimi nafikiri pia na kwenye ligi vile vile, kwa sababu
Kwa sababu gani nikwambie George? Umewachukua wachezaji ambao pengine walikuwa wamezoea kucheza michuano ya Afrika.
yeah.
Sasa wana akilini mwao sasa hatuchezi, tunakwenda kucheza ligi ya ndani.
Ligi.
Sijui umenielewa?
Yeah, nafikiri naelewa.
Inaanzia kwa wachezaji.
Nafikiri walisajiliwa kwa ajili ya vitu vyote viwili, kwa ajili ya domestic na Champions League.
Of course, sikatai hilo. Yeah.
Na ndo hapo naposema inabidi akili yako sasa uitune tena. Kama mchezaji alikuwa tu amefikiria, of course kila mchezaji anapenda kucheza mashindano ya ngazi ya juu kabisa ya vilabu katika bara na ambayo yupo. Barani Ulaya hivyo hivyo, hakuna ambaye hataki kucheza UEFA Champions League. Hata barani Afrika mchezaji ukisajiliwa katika timu kubwa, lengo lako ni kucheza CAF Champions League. Umefeli sana basi ukacheze Confederation, mashindano ambayo pia sio mabaya kwa sababu yanakuonesha pia katika nchi zingine nini ambacho unaweza ukakifanya. Lakini ukishatoka huko maana yake lazima uwe strong pia kwenye ligi ili uweze ukacompete tena kwa msimu unaofuata, kwa sababu kama Yanga walikuwa wanafikiri tu ni kwa ajili tu ya Champions League peke yake, hapana, kwa sababu kile kikosi cha msimu uliopita kama kingerudi vile vile kwenye ligi, no way wanatoa ubingwa. Kile cha msimu uliopita kama wasisajili mchezaji mwingine yoyote, hakuna namna nyingine yoyote ambayo angeweza kutoa ubingwa wa ligi. Kwa hata haya maboresho ya kina Juma akina nani, ni kwa sababu waliwaona Simba jinsi gani walivyokuwa strong.
Yeah.
Kwa hiyo wakaona ili kucompete na Simba pia kwenye ligi, ukiacha tu Champions League, lazima pia usajili wachezaji ambao ni nondo ambao wanaweza kucompete na ile Simba. Kwa kwenye Champions League ilikuwa ni kwenda kupambana kwa wale wachezaji waliosajili, kwa sababu asingeenda na kikosi kile kile kwenda kupambana. Lakini nafikiri lengo pia ambalo lingine lilikuwa mama mimi ambao naliamini, walikuwa wanaangalia kile kikosi afu na kuangalia okay, tuna compete vipi na wale. Kuna kipindi hapa tulikaa, uliwahi kuniuliza wachezaji wangapi wa Yanga wanaingia katika kile kikosi cha Simba, na ilizua taharuki kweli kweli.
Yes. Ulisema hakuna hata mmoja.
Ya, kwa sababu ulikuwa unakiangalia kwa muda ule Simba walivyokuwa ile vile in form, ulikuwa unaangalia unapanga kile kikosi chako midfield 3 ya Lwanga, Chama na Bwalya, afu unasema hebu nichomolee mmoja wapo pale aingie mchezaji yoyote ya Yanga. Unapanga ile back 4 ya Shabalala, Kapombe, Wawa pamoja na Josh Onyango, nakwambia nichomolee mmoja wapo pale aingie center back au beki yoyote mwingine ya Yanga. Unamtoa pale Aisha, afu unasema niwekee goalkeeper mwingine yoyote wa Yanga. Unataja attacking 3 ya Simba, labda Bernard, Miki, Miquissone pamoja na Boko au labda Mugalu, afu naambia nichomolee yoyote niwekee mchezaji mwingine wa Yanga, kwa sababu hata numbers zinatishia kwa wachezaji wale wote.
Yes.
Kwa